Wa Tanzania wanalalamikia mambo yote haya, serikali inaonekana haiwasikilizi, rais hawasikilizi, inaonekana kuna kiburi cha hali ya juu ambacho kinaonesha kabisa kwamba hawahitaji kura za Watanzania. Sisi wanasiasa au katika hali ya kawaida, mgombea au chama chochote cha kisiasa kinachoheshimu wananchi na kinachojali kura za wananchi kinajenga mahusiano yake na wananchi ili wananchi wakiamini waweze kukipigia kura. Tunayoyaona kwa sasa hayaelekezi serikali katika kujenga mahusiano na wananchi. Viongozi wanapigwa. Takumbuka yaliyomkuta Padri Charles Kitima kwa kushambuliwa. Hii ni kujenga mahusiano mabaya kati ya serikali na wananchi. Wananchi wanapotekwa na serikali yao iko kimya, wanasema wamepotea. Hii ni kujenga mahusiano mabaya kati ya serikali au viongozi na wananchi. Mmeona yaliyotokea kwenye kanisa la Askofu Gwajima, ambapo polisi wamekwenda kwenye kanisa, wameshambulia waumini waliokuwa wanamwabudu Mungu kwenye kanisa hilo. Hii yote inakuambia kwamba CCM na serikali yake na Rais Samia hajali tena mahusiano wala hataki mahusiano na wananchi. Sasa kama rais ambaye anataka kuongoza wananchi hataki mahusiano na wananchi, maana yake ni kwamba hahitaji kura za wananchi, kwa sababu kama angekuwa anahitaji kura za wananchi angejenga mahusiano yake na wananchi yawe mema ili yaweze kumpigia kura. Kwa hiyo hawa watu hawahitaji tena kura za wananchi na hawasikilizi wananchi kwa sababu hawaamini kwamba kura zenu zinawaweka madarakani. Katiba yetu ibara ya 21 inatamka wazi, hii katiba ya mwaka 77, kwamba mwananchi lazima wewe ndio ushiriki katika kuongoza nchi yako. Unashiriki kuongoza nchi kwa namna gani? Kwa kuwaweka viongozi madarakani kwa kura yako. Unakwenda kwenye chumba cha siri ukiwa peke yako na Mungu wako, unaamua kumchagua John Heche kuwa mbunge wako kwa sababu unamwamini, unaamini atasikiliza, atakuelewa na atakuwakilisha. Unaenda kwenye chumba cha kupigia kura, unaamua kumchagua mtu fulani awe rais wako kwa sababu unamwamini, unajua atasimamia yale.